Ah, Sakra. Eh, Sakra.
Wegulo. Wegulo.
Abe.
Fanya haraka tuondoke.
Subiri dada, ndio ninamalizia kukitafuta.
Wewe fanya haraka haraka, huu ndo muda wa mjomba kurudi. Asije mjomba katukuta hapa anatupiga.
Sawa, naelewa. He? Nimeshakipata.
Kichukua basi tuondoke.
Yaani mpaka saa hizi hajatokea. Lakini sikate tamaa, ngoja niendelee kumsubiri hapa.
Sio bure.
Au ampata shida.
Waalaikum salaam. Heri utokapo huko?
Kusema kweli shehe wangu, huko ni heri kabisa.
Naam.
Lakini mimi nimekuja hapa kuja kukumbusha jambo moja. Nadhani sisi tunatufahamu vizuri na huwa tuna kawaida au utamaduni, baada ya siku kadhaa huwa tunafanyia mzee wetu dua.
Sasa shehe wangu, nimekuja hapa kukuomba jambo moja. Nilikuwa natamani au nilikuwa nakuomba kama kesho angalau ukipata muda uweze kuja nyumbani pale tuongozane makaburini kwa lengo la kumpigia mzee wetu dua. Nafahamu na ndio maana nimekuja kukuomba hapa. Shehe wangu, natamani kwamba kesho uende pale ukaiongoze ibada, ukatia alfata kidogo shehe wangu.
Mkuu. Habari yako? Nzuri mkuu. Sawa. Haya, vipi kuhusu kile kitabu? Mkuu, ndo nipo namsubiria hapa mkuu wangu. Una uhakika? Mkuu, nikutoa hofu. Kila kitu kitaenda sawa. Akiniletea tu mambo kwisha.
Kama kawaida vile vikofia vile havikosagi kubwa wala dogo, tayari washamwandama Sakra. Sasa
Hapo hapo uliposimama hakikisha usigeuke nyuma.
Bwana Sakra, hilo sio la kuniomba. Wewe ni ndugu yangu, mimi ni wajibu wangu kuja. Alafu kwa kumbuka marehemu ni jambo la heri. Kumbuka mzee wako na mzee wangu walikuwa watu wa karibu sana. Ina maana nikimuombea dua mzee wako kama nimuombea dua babangu. Kwa mimi na wewe ni ndugu, sio swala kuniomba. Shehe, ni swala kunipa taarifa. Nitafika shehe.
Shehe, nimefurahi sana kwa maneno yako kwamba kesho unaweza ukafika pale. Unajua nini? Ninyi mashehe bwana, na kila siku, kila day watu wanahitaji dua, watu wanahitaji dawa. Ndio maana nikaja nikasema ngoja nimwahi hapa shehe nije kumwomba mapema, kama shehe wangu kesho akipata muda aje pale akatupigia kadua ketu. Sasa maadamu umekubali shehe wangu, mimi nafurahi sana. Na ni kweli kabisa kwamba mzee wako wewe na mzee wangu mimi walikuwa ni marafiki. Na wewe nimekuwa mtu mkubwa au mtu namba moja kuniunga mkono kwenye jambo langu. Nafurahi sana kwa hilo shehe wangu.
Ni jambo la heri na kitu sahihi sana kuwaombea marehemu. Lakini babako wewe ni kama mzee wangu. Hata kama si mashehe tuna mambo mengi, lakini hili kwangu mimi kwako lina uzito. Wewe ni zaidi ya ndugu, nitafika.
Sasa shehe, bwana mimi sio mkaji sana na wewe mwenyewe unafahamu kwamba kesho sisi tuna dua. Kwa hiyo lazima kuna baadhi ya vitu nivihangaikie. Kwa hiyo hapa shehe wangu mimi bwana nadhani ni bora niende. Na lengo kubwa ilikuwa ni kuja hapa nikupa taarifa. Maadamu nimeshafikisha taarifa na wewe umekubali, basi acha mimi niende shehe wangu.
Karibu sana hapa kwako bwana. Utangulie, Mungu akutangulie.
Amina amina shehe wangu.
Fike kwa amani.
Sawa sawa shehe.
Sasa mdogo wangu Gulo, cha kufanya wewe nikabidhi hicho kitabu, afu wewe utangulie nyumbani.
Hapana dada, tumeamua kuchukua hili jukumu, basi tulimalize wote.
Ndiyo najua mdogo wangu. Sinaelewa mama nyumbani asipokukuta ataanza nini kufoka. Cha kufanya wewe tangulia nyumbani. Ninaporudi mimi nitakuletea na pipi.
Sawa, hakuna shida, ile sisahau pipi yangu.
Sawa mdogo wangu.
Kuna mtu anakufuatilia. Tema mate chini. Sema chizi karogwa tena. Tu! Chizi karogwa tena. Sawa.
Mchezo sasa tutakuonesha.
Oh, Sakra, Sakra, ah, Sakra, eh, Sakra.
Shikamo. Sihitaji hata shikamo yako.
Habari yako Tanzania, ya hususan kwa mashabiki zetu wote wa Sakra Series. Leo hii tupo hapa, kuna bonge la jambo nataka kushare, na si jambo jingine bali ni Kumbusho Mbao and Hardwares. Hawa jamaa bana wanapatikana kila mjini karibu na msikiti wa Karumburu. Hawa ni wasambazaji wa mbao na material yote ya ujenzi ya kila aina. Yaani kila aina ya material ambayo inatumika na ujenzi inapatikana hapa, pamoja na mbao aina zote. Hata hivyo usafiri na uhakika, yaani popote ulipo tunakufikia. Na kuhusu mawasiliano, kama unavyoonekana hapo kwenye screen hapo chini, utachukua mawasiliano, tupigie simu wakati wote na tupo tayari kwa ajili ya kuhudumia. Kuhusu ramani ya nyumba, kiwanja, hivyo vyote ni juu yako wewe, lakini kuhusu material kuanzia nyumba inaanza mpaka inaisha, hilo tuachie sisi Kumbusho Mbao and Hardwares.
Oh, ae, ah. Karudi nyumbani hajui ndo alikotokea. Karudi nyumbani hajui ndo alikotokea. Ae, ndo asili yako Sakra. Uko.